Na mtazamaji, kutokana na usaliti unaoendelea hivi sasa katika chama cha Jubilee kilichoweza kujiunga na mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na baadhi ya viongozi wakuu katika muungano huo wa Azimio la Umoja. Kwa kweli siku ya leo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuzungumzia kauli inayoendelea hivi sasa katika makao makuu ya chama cha Jubilee kuhusu Mheshimiwa Sabina Chege kupenda kuchukua uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuwa kiongozi mkuu wa chama hicho cha Jubilee, huku Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweka wazi ya kwamba ataweza kuongoza katika chama hicho cha Jubilee kinyume na baadhi ya wabunge na waheshimiwa walioko katika chama hicho cha Jubilee akiwa Sabina Chege na Mheshimiwa Kanini Kega. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kulingana na kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kiongozi wa muungano huo Azimio la Umoja aliweza kubaini na kuweka wazi ya kwamba Mheshimiwa Sabina Chege aliweza kusaliti chama chake kwa kuwa hivi karibuni aliweza kuungana na Mheshimiwa Rais William Ruto kinyume na hisia za mkuu wa chama hicho ama mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hivyo basi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kubaini na kuweka wazi ya kwamba itaweza kuwa vyema endapo Sabina Chege ataweza kupigwa kalamu katika chama hicho cha Jubilee. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu kauli ya mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutoa oni ya kwamba Sabina Chege angeweza kupigwa kalamu kuwa katika chama hicho cha Jubilee, na sote tunafahamu kwamba huenda ikawa vigumu kwa kuwa wadhifa aliokuwa nao Sabina Chege katika chama hicho cha Jubilee ni wadhifa muhimu. Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CA Media, bye bye until the next video.